Haya basi, mtazamaji, ni wakati wa kuburudika na burudani. Tamasha kubwa la muziki limefanyika hivi karibuni nchini Ghana, ambako muziki wa mtindo wa hip hop ulionekana kutawala, huku wanamuziki wakitumia lugha zao za asili katika kuelezea masuala tofauti ya kijamii, kama anavyoeleza mwenzangu Harrison Kamau.
Kweli kabisa Maria, kama ulivyosema, hivi karibuni, siku chache tu ambazo zimepita, ni kwamba tamasha kubwa limefanyika huko Accra, Ghana, likiwa chini ya uongozi wake Selorm Attikpo na kundi lake la Yoyo Teens. Lengo likiwa ni kwamba ni kuweka na kuhamasisha mtindo huu ambao mwanzoni ulianzia Marekani, ambao sasa wanalenga ukite mizizi katika bara la Afrika.
Kama mtu anaweza kujiuliza sasa, ni nini kilichosababisha basi tamasha hili lionekane kuwa maarufu kabisa na la kimataifa?
Jambo kubwa ni kwamba tamasha hili lilivutia watu kutoka mataifa mbalimbali, mataifa jirani, sio Accra pekee. Na izingatiwe kwamba kama nilivyosema hapo awali, mtindo wa hip hop ni wa kutoka Marekani, lakini sasa ni tamasha ambalo linafanyikia Afrika, na tamasha ambalo walifanya kwa lugha za Kiafrika, lugha za kiasili, lakini wakaunganisha densi ama miondoko na ile ya Kimarekani, sasa ikionekana kwamba ni mwamko mpya katika bara la Afrika na likavutia watu wengi, na sio tu kutoka Afrika bali pia kutoka mataifa ya nje.
Umezungumzia zaidi kuhusu hip hop, hip hop, hip hop, lakini kuna lipi lingine ambalo limehusika katika tamasha hili?
Kando na mziki, tunapotaja hip hop wengi wanafikiria tu mambo ya mziki wa hip hop, lakini tamasha lenyewe lilikuwa tofauti kwa kuwa lilivutia pia wachoraji picha. Na sasa hivi kwenye mji wa Accra, Ghana, ni kwamba kuna michoro ambao wasanii na wachora picha wanaendelea kuchora, wanaita graffiti, inahusiana na mtindo huu wa hip hop ambao unaonekana umekita mizizi kweli kweli, kwa sababu pia ulivutia wacheza dansi kando na waimbaji wa hip hop. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kitu ambacho ama ni wimbi ambalo linaendelea kufagia bara la Afrika, lakini uzuri ni kwamba linafanyika likiwa na wazo la Kiafrika ndani yake.
Lakini nini hasa kinachoashiria katika tamasha hili katika mitindo hii ya hip hop?
Basi huu ni mwamko mpya, na kama ulivyosema linaashiria nini? Kwa kweli linaashiria mwamko mpya, kwa sababu mwanzoni kama watayarishi wa tamasha hili walivyosema, huyu Selorm Attikpo alivyosema, ni kwamba siku za nyuma kaseti na kanda za miziki ya hip hop zilikuwa zikitoka mataifa ya magharibi na hasa Marekani ambapo hip hop ilizaliwa. Lakini sasa wameeleza kwamba mambo ni tofauti hivi kwamba pia wale wa Marekani watajifunza mawili matatu kutoka hip hop ya Kiafrika na waunganishe na ile ya kiasili ya Marekani, na sasa iwe hip hop ya kimataifa. Kwa hivyo tofauti ni kwamba sasa mwamko na ushawishi unaanzia Afrika pia, kando na ilivyokuwa hapo awali ambapo ushawishi ulianzia Marekani.
Kama wewe unafuatilia zaidi mitindo hii ya burudani na mambo ya burudani, sasa unaona kwamba kuna kitu gani basi cha kuigwa kwa upande wa nchi za magharibi katika tamasha hili la Afrika?
Kitu kimoja, kuna mazuri ya kuiga na kuna mengine ya kuondoa. Sasa mnachofurahia kwa wakati huu ni kwamba hip hop iwapo itaunganishwa na tamaduni za Kiafrika, basi kuna mambo ya Kimarekani labda yataondoka na iwe safi kidogo, isionekana kama labda ni muziki ambao wakati mwingine hauwezi ukatazamwa na kila mtu. Lakini sasa kukiwa na hip hop ya Kiafrika, basi inaonekana kutakuwa na heshima fulani kutokana na tamaduni za Kiafrika, na labda ajuae ni nani, huu huenda ukawa ni ukurasa mpya katika nyanja ya hip hop.
Shukrani sana Kamau, katutupie tupie basi katika mitandao ya kijamii habari hizi.
Shukrani Maria.